Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko airport hapa kwa ajili ya kumpokea champion wa Tanzania Pius Mpenda kutoka Nacos ambaye ameshinda ubingwa wa dunia namna hii kutoka nchini Uganda katika pambano ambalo kusema kweli amefanya vizuri, na unaona hapa Watanzania na mashabiki na wadau kutoka Nacos wamekuja hapa kwa ajili ya kumpokea Pius Mpenda. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Hongera sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, asante sana.
Pole sana kwanza na safari na kazi ngumu mpaka kufanikiwa kushinda pambano zuri namna hii, mkanda mzuri namna hii.
Yeah. Asante sana, nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu zangu.
Vipi, unapenda kuambia nini Watanzania kuendana na fight ulioshinda vizuri kabisa ubingwa wa dunia na umekuja nao hapa nyumbani Tanzania?
Kikubwa kwanza cha nawaambia Watanzania wenzangu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia pumzi ya uhai. Namshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa kunipa kibali cha kwenda kushiriki pambano hilo Uganda na mpaka kuweza kutoa ushindi. Pia napenda kuambia Watanzania namshukuru Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu pia kwa kunipa kibali vile vile cha kwenda kushiriki katika pambano langu hilo la ubingwa wa dunia WBU huko jijini Kampala nchini Uganda. Kikubwa nimefurahi kiujumla. Nashukuru crew yangu yote ya inayoshirikiana nao katika mazoezi. Pia vile vile naweza nimshukuru mwalimu wangu kocha Lamaja kwa kunitrain vizuri. Nishukuru management yangu katika usimamizi mzuri wa mambo mbalimbali tu vile vile. Kikubwa Watanzania kwa ujumla napenda kuambia kitu kimoja, niliwaahidi ushindi na ukweli nimewaletea ushindi huu hapa ubingwa wa dunia WBU. Sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza zaidi tu ya ubingwa nimewaletea Tanzania, ubingwa nimeufuata Uganda katika jiji la Kampala na nimeuleta Tanzania Dar es Salaam.
Hongera sana.
Asante sana.
Tuna furaha kubwa sana, tumekuja kumpokea bondia wetu Pius ambaye ameenda kutuletea mkanda mkubwa wa ubingwa wa dunia hapa Tanzania. Hii ni zawadi ya mwaka mpya, na hii zawadi tunasema ni matunda ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hii ni zawadi, na kama kuna uwezekano basi hata huu mkanda tutaenda kumkabidhi yeye akae naye, akae nao yani mkanda huu. Kwa hiyo ni zawadi kubwa sana na tunashukuru sana yani kwa support ambayo ametupa. Kwa kweli bondia alienda akafanya mazoezi kipindi chote tuko kambini pamoja na Mfaume Mfaume na wengine wanakozi, kisha akaenda kucheza kule Kampala Uganda, na Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kushinda ushindi mzuri sana. Kwa hiyo pia tumepata sapoti kubwa sana kutoka katika Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yetu ya Tanzania. Kwa hiyo yani tunatoa shukrani sana kwa viongozi wote ambao wametupa sapoti mpaka kuhakikisha tuko hapa. Hata usafiri ulikuwa ni usafiri wa mabasi, lakini serikali yetu ikasema hapana, vijana wetu hawezi kurudi kwa basi, basi watarudi na mwewe. Kwa hiyo mimi napenda yani kuishukuru sana serikali yetu ya Tanzania. Ni serikali nzuri, inawajali sana mabondia zetu. Kwa hiyo hii ni furaha kubwa sana leo tuko hapa kwa ajili ya kumpokea Pius na mkanda mkubwa wa dunia. Yasi, yani hii ni zawadi kubwa kwa mama yetu, yani Mama Samia pamoja na nchi yetu yani ya Tanzania. Yani ni kitu kikubwa yani. Sina zaidi ya furaha tu siku ya leo.
Asante sana kocha. Asante sana kocha. Mambo vipi?
Nashukuru bwana.
Inakuwaje?
Sisi tunashukuru Mungu.
Hebu tuambie una kipi cha kuambia Watanzania? Pius Mpenda ameshawasili na mkanda mkubwa kama huu wa ubingwa wa dunia. Hebu tuambie wewe kama kiongozi wake kutoka Nacos.
Sisi kama uongozi wa Nacos kwanza kabisa tutoe pongezi kwa bondia wetu, lakini pia tutoe pongezi kwa mwalimu Lamajaa, pia tutoe pongezi kwa watu wa Nacos wote, kwa sababu bila ya nguvu yao kwa pamoja basi Pius asingeweza kupata ushindi. Lakini pongezi zingine za dhati kabisa tuzipeleke kwa waandaaji wa hiyo mechi na kumuona Pius kwamba ana uwezo wa kuwania ubingwa na ameenda amewania ubingwa na ameweza kurudi na mkanda. Lakini pia kwa umuhimu kabisa mkubwa tuweze kumshukuru mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, pia tuweze kumshukuru katibu wa siasa, itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka ambaye leo aliuona uongozi wa Nacos akatupigia simu kuweza kujua taratibu zinaendaje. Pia tumshukuru waziri mwenye dhamana ya michezo, waziri wetu Mchengerwa, pia vile vile ameshiriki hili jambo. Tuambie tu kwamba support yao sisi kama Nacos tumeona na mabondia wa Nacos wako vizuri. Leo hii Pius Mpenda ameweza kurudi na mkanda huu, lakini pia kesho wako mabondia wengine kadha wa kadha wa Nacos. Tuendelee kuwaamini, waendelee kupewa mechi ili waendelee kuiheshimisha Tanzania. Na kama alivyosema kocha Lamajaa, Sisi tunatamani zawadi hii tuweze kuikabidhi kwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ubingwa huu wa dunia ni ubingwa kwake yeye, na yeye ndo rais wa Tanzania, lakini pia yeye ndiyo champion ambaye anaupiga mwingi kabisa katika serikali yetu hii ya awamu ya sita. Tunatamani kukabidhi ubingwa huu kwa rais.
Asante sana.
Tunatamani sauti hii ipazwe, aisikie waziri wa michezo, lakini pia aisikie katibu wa siasa, itikadi na uenezi. Tunawashukuru sana, tunatamani kwenda kukabidhi mkanda katika mamlaka husika. Tunashukuru sana.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nikiripoti kutoka hapa airport jijini Dar es Salaam. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumpokea champion. Champion ya hatari sana. Huyu bondia si mchezo, yani kazi kazi. Pius Mpenda kutoka kule Mpanda Katavi, na ambaye maskani yake pale Knuckles kwa kocha Ramaja. Dragon Kaizu UKC. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.